Kwema tu, sijui na wewe hapa.
Salama. Ah, kwani vipi leo? Hautanikumbatia?
Ah, bibi. Nchoka bwana, alafu jua kali kweli.
Ah, njoo bwana. Si umenizoesha mwenyewe?
Mama wewe na mumeo na shida kweli.
Hivi mbona ni kama sielewi? Mapenzi yananichanganya. Ninayempenda haonyeshi kunihitaji. Nawezaje kukataa kilichopendwa na moyo?
Sijui nifanye nini. Charo ananipenda. Nahisi ananipenda kweli. Lakini yeye ni kama kaka yangu. Na urafiki wake na Shauri umezidi hata huo undugu.
Iza anajitahidi sana kuonyesha hisia zake kwangu. Ukweli sina hata chembe za hisia juu yake. Na kama anaweza kutenganisha anayempenda kwa ajili yangu, mbona nisimpe nafasi? Moyo wangu sijui unachotaka ni nini. Sijui.
Oh, Mungu wangu. Hawini, umenishtua.
Pole. Mambo.
Safi tu. Vipi na wewe?
Mimi mbona shwari? Vipi magetoni?
Na changamoto zenyewe zilikuwa gani?
Mimi nilifika kule alikokuwa Kishimako mkubwa, lakini sikupatana naye.
Mbona mama hakufanikiwa kupatana naye? Na kabisa alihakikisha alikuwa yeye.
Ndio nilihakikisha alikuwa ni yeye, lakini imepita muda sasa tokea yeye ahame kule.
Usijali mama, tutampata mama mkubwa. Mimi nitamtafuta.
Sawa.
Charo mwanangu, utanisamehe sana. Mimi mama yako nimevutiwa sana na rafiki yako. Najua nyinyi ni kama mandugu, lakini pia sitaruhusu wewe na Zosi mjenge mahusiano. Nampenda sana rafiki yako. Pole, najua na kucheza karata dume, lakini hizi ndizo nguvu za mapenzi. Nampenda sana rafiki yako.
Wapo salama. Charo, kwa ukweli mimi napata wakati mgumu sana ninapojaribu kutafakari maneno yako. Naona juhudi zako, unanipenda. Natamani nikukabidhi moyo wangu kwako, lakini sipendi kuona wengine wakiumia kwa sababu yangu. Tambua, Iza ni rafiki yangu, na urafiki wako na kaka ni zaidi ya hata wa undugu.
Hilo nalielewa. Ila tambua nakupenda sana. Niko tayari kupigana na hata mawimbi ya bahari ili yasiweze kuweka mbali na.
Uko sahihi kwa unachokipigania, lakini si sahihi kwa unayempigania. Natamani nikwambie na
Tabasamu lako ndio furaha yangu. Tambua, mapenzi ni unganiko baina ya tabasamu mbili. Hata iweje, sitokuacha uende mbali nami. Nakupenda sana.
Kalu, bidii zako hazitofua dafu. Mimi na msimamo wangu hautonibadili kamwe.
Iza, mwanamke mwenye ujasiri. Bahati nzuri umekuwa mshirika wangu, na kubwa zaidi, hekalu langu halitofungwa bila ibada yako. Na ukweli ni
Uongo, anakudanganya huyo. Huyu hana mapenzi, ni sifa nyingi na majigambo. Wewe unatazamia kumla kuku na hujui kumtayarisha mpaka akawa tayari kuliwa.
We mzee vipi? Untumwa? Nakuuliza untumwa?
Hiyo ndo tofauti ya mapenzi. Wewe unamtaka bado na unatumia nguvu. Na vipi ukimpata? Si utamlazimisha? Imekuchoma? Imekuchoma? Vipi ukiambiwa huna vigezo?
Unamaanisha nini? Unamaanisha nini?
Muda haurudi. Pambana na kinachokufaa.
Samahani mama, pole kama nitakuwa nakukosea, ila kwa kweli sijafurahishwa na unachomfanyia kaka Charo.
Kipi? Kibibi, wewe unajua jukumu lako hapa ndani.
Ndiyo najua, lakini
Sijamaliza. Jukumu lako ni sufuria, sahani na vikombe. Mambo mengine hayakuhusu.
mimi mama nimeongea tu kwa kuwa nimeguswa, lakini pia naamini mapenzi yana nguvu, na kama mimi nikiulizwa yupi ya kuwa naye, naweza kujipendekeza.
Unisikie, nimekwambia mambo mengine hayakuhusu. Fuatana na kile unaendana nacho. Alafu babako anakuja, sitaki ajue chochote kile kinaendelea hapa ndani.
Sawa mama, mimi nimekuelewa, lakini hii sufuria, sahani na vikombe vinaweza kuwa na umuhimu kushinda hata hiyo senti iliyojificha.
Kibibi, hauelewi. Utakuwa utajua nini maana ya mama, lakini pia ninayo sababu ya kufanya hivyo.
Samahani bibi. Habari ya leo?
Nzuri, salama.
Salama, nashukuru. Pole kwa usumbufu. Labda kwa haraka nikuulize kuhusu yule anaye.
Ana nini?
Vipi, labda unamfahamu?
Hapana babangu. Kwani kuna tatizo?
Hakuna tatizo, ila kwa mwonekano wake Huenda ikawa tatizo.
Hiyo ni kweli, maana kwenye huu mtaa kuna mtu asumbua sana, na kwa hayo maelezo yako huyo mtu endana na yeye.
Basi itabidi mjilinde ikiwa ni hali namna hiyo.
Ndio maana mimi nilipomuona tu ikabidi nijifiche, apite kwanza, ndio naendelea safari zangu.